Suratu Sad ina viraa vitano. Asab'atu ala sukuni la ghair wal baqi shadh wa huwa dhammu sadu wal fathu min ghairi tanwin sada, hivyo sawa. Wal kasri bitanwin wa biduni sadin, sawa. Tuelewana. Sad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua muradi, makusudio ya hiyo swali. Umeelewana? Wal Qur'ani bidhikri, na hapa kwa Qur'ani yenye utukufu. Wal Qur'ani bidhikri, na hapa kwa Qur'ani yenye utukufu, ai bayani au ishara. Sawa, Qur'ani yenye utukufu au Qur'ani yenye kuweka wazi. Qur'ani, Allah anaapa kwa Qur'ani. Angalia ukubwa wa Qur'ani. Allah anaapa kwa Qur'ani, tena anasema Qur'ani yenye utukufu. Bila ya Qur'ani hatuwezi kupata utukufu. Bila ya Qur'ani hatufiki. Bila ya Qur'ani hatuongoki. Bila ya Qur'ani hatufanikiwi. Umeelewana? Sijui mnanielewa, lakini bila ya Qur'ani hatuongoki. Bila ya Qur'ani hatuoni, wala hatutasikia, wala hatutafanikiwa, wala hatutofika bila ya Qur'ani. Tumeelewana vizuri? Thamani ya Qur'ani haizidiwi na thamani. Qur'ani haizidiwi na chochote. Lulu, yakuti na vyote unavyoviona, hakuna kinachozidi Qur'ani. Tumesema someni Qur'ani katika majumba yenu. Majumba ambayo haisomi ndani yake Qur'ani inakuwa chache kheri yake na zinakuwa nyingi shari yake, shari za nyingi. Na watu wa nyumba hiyo saa zote hupata mashaka kwa sababu nyumba haisomi Qur'ani. Leo mambo yameharibika kwa sababu ya kuiacha Qur'ani. Tumeelewana? Hatuna haja na Qur'ani, watu hawaisomi Qur'ani. Tumeelewana? Mwanielewa? Sasa Mwenyezi Mungu anaapa kwa Qur'ani, tena asema wa Qur'ani bidhikri, na hapa kwa Qur'ani yenye utukufu. Umeelewana? Yenye utukufu hiyo Qur'ani, Tumeelewana? Wajawabu hadha al-qasam mahdhuf, ay mal amru kama qala kufaru Makkah min ta'addudi al-aliha. Alikuwa jambo ni kama vile walivyosema makafiri wa Maka la kujisabika miungu, ndio jawabu hiyo. Umeelewana? Alikuwa hivyo. Bali alladhina kafaru, achilia mbali hayo, bali wale ambao wamekufuru, min ahli Makka, katika watu wa Maka, fi izzatin wa shiqaq, wako katika bodi na ukinzani. Bali alladhina kafaru, achilia mbali, bali wale ambao wamekufuru, min ahli Makka, katika wale watu wa Maka, khasaru bidhikri, amewahusu wao kwa kuwataja, liannahum sababu nuzuli, kwa kwamba wao ndio sababu ya kushuka Qur'an. Wa illa falmuradu kulli kafirin, na kama si hivyo ni makusudiwa ya kila kafiri. Achilia mbali, bali wale ambao wamekufuru, Fi ishatin, wako katika gogi, wa shiqaqi, na ukinzani. Gogi, gogi, gogi na gogi ni kile kibri chenye kupitiliza kile, mela hiyo gogi hilo, sawa. Khilafu maanake khilafi wa adawati nabii sallallahu alaihi wasallam, ukinzani na uadui kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ahlakna min qablihim min qarni, wengi sisi tulihilikisha kabla yao, min qarni, katika juma zilizopita. Kama ahlakna min qablihim min qarni, wengi sisi tulihilikisha kabla yao, min qarni, sawa, ummati min al-umam al-madiya, nyuma katika juma zilizopita. Fanadau, na wao walitaka uokovu. Fanadau, na wao walitaka uokovu. Hina nuzuli al-adhabi bihim, sawa, hina nuzuli al-adhabi bihim, sio hapo hivyo hivyo. Hina nuzuli al-adhabi bihim, wakati iliposhuka adhabu kwao, sawa. Fanadau, wao walitaka uokovu. Hina nuzuli al-adhabi bihim, pale iliposhuka adhabu kwao. Wala tahina manas, na huku sawa haukuwa wakati wa na huku haukuwa wakati wa kuokoka. Wala tahina manas, na huku haukuwa wakati wa kuokoka. Maanake laisa alhin hina firari, haukuwa ni wakati wa kuokoka. Tumeelewana? Lakini tumeelewana hiyo. Wala tasema wata zaida waljumla hal min fa'il, sawa. Tumeelewana? Lakini kama ahlakna min qablihim min qarni, wengi sisi tuliilikisha kabla yao katika nyuma zilizopita, kabla ya kina nani? Hawa Makuraishi, hawa makafiri wa Maka. Fanadau, na wao walitaka uokovu wakati walipoiona adhabu. Wala tahina manas, na huku haukuwa wakati wa kuokoka, wakati wa kuokoka haukupatikana. Tumeelewana? Waajibu ajaahum mundhirun minhum, na wao hao makafiri walistaajabu kuwajia wao mwonyaji, minhum, miongoni mwao. Waajibu ajaahum mundhirun minhum, na wao hao makafiri walistaajabu kuwajilia wao mwonyaji, minhum, kutokana na wao, rasulu min anfusihim, mjumbe kutokana na wao, sawa, anayewaonya, yandhiruhum, anayewaonya, wayukhawifuhum nar, na anayewahofisha wao na moto, baada alba'th, baada ya kutumwa, wa huwa nabii sallallahu alayhi wasallam, naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Huyu Muhammad. Tumeelewana? Ajala al-alihata ilahan wahida, hivi amewajaalia waola ni mola mmoja. Haithu qala lahum, pale aliposema kuwaambia wao, qulu, semeni la ilaha illa Allah. Umeelewana? Semeni hivyo, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Ai maana kaifa yasau lkhalqa kullahum ilahun wahid, vipi atawatosha viumbe wote mola mmoja? Kaifa yasau lkhalqa kullahum ilahun wahid, vipi atawatosha viumbe wote mola mmoja? Haiwezekani. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabiwa sana. Tumeelewana? Jambo hili ni jambo la kustaajabiwa kwamba watu wote basi mola mmoja ndio hawatoshi. Haifai. Umeelewana? Tuelewana lakini maanake ni jambo la kustaajabiwa. Sawa, ujabun mubalagha, sawa, fi ujubi, jambo lililofikiria mwisho huko kwenye kustaajabiwa jambo hili, mola mmoja. Umeelewana? Wantalaka almalau minhum, wantalaka almalau minhum, na wakenda wale waliowateni wale miongoni mwao. Wantalaka almalau minhum, wakenda wale waliowateni miongoni mwao. Umeelewana? Min majlis ijtimaihim inda Abi Talib, katika hadhara aliyowakusanya wao wakenda mbele za Abi Talib. Ya tumeelewana? Ruwiya, imepokewa annahu, kwamba mambo yalivyo, lamma aslama Umar, pale aliposilimu Sayyidina Umar ibn Khattab, shaka dhalika ala Quraish, sawa, lilitia shaka hilo juu ya Makuraishi pale Sayyidina Umar aliposilimu, lilitia shaka hilo juu ya Makuraishi.